Mungu atakuja namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Wewe umebeba sanduku ya agano, kabla hujalaani hao watoto, jiulize ya kwamba kama umerejesha sanduku la agano. Na nikakwambia Mungu anga anawatia watu wengi, na hata wale watu ambao uko hapa, hata pamoja na wageni, you can attestify me of this, ya kwamba unakuta kwamba mtu ameenda amejenga nyumba mzuri, lakini all of a sudden baada ya kujenga kisirani inaanza kuingia kwa boma. Kwa sababu gani? Huyu mtu ni kweli Mungu amempatia neema ya kuongoza, kwa sababu makusudio ya Mungu ni ujenge nyumba nzuri, si ni kweli? Ni upeleke mahali na uishi maisha mazuri. Lakini kwa nini tunapeleka mahali na tunasukia kisirani inaingia kwa ndoa? Watu wanaachishwa makazi. Unajenga nyumba nzuri, baada ya kujenga haina amani. Kwa sababu gani? Hauna wakati wa kurejesha sanduku la agano. Mwa Yesu na Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lani ndiye yuka subani kauka kana kwa kuonemba ibu yana. Enda hapa sokoni. Enda hapa sokoni uende katika hizi nyumba za woria za biashara. Wewe ukute ya kwamba masaa yao ya kuomba, ya kuswali, yakifika wana ile ya mboleo kutea. Tata Yesu hata kuuzia hayabini there, hata kuuzia. Ndio kwanza lazima aheshimu sanduku lake la agano, kwa sababu liko pale. Nimeana hata uendete nyumba cia andu mangai biashara nizio ukona mundu ambotunge yabo ije kana ukona mbotunge yabo. Atao Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ito tunge sanduku yo tuya niyo kana teitunga. Tiyo tunga. Tiyo tunga. Pamoja na kukuombea, hiyo ni mzuri. Lakini lazima kwanza ukaiuliza hii sanduku ya agano kuna kwa tumeambiwa kwa mfano iko na amri 10. Tiwo teisiese tukaithiwa Ngai tonye
Mm.
tutalani.
Do not worship any other gods. Your neighbor, yourself.
Bwana Yesu asifiwe. Atuiye amri 10. Tukaithiwa Ngai tonye
Yau na mwenu.
tukaese msimu kwa no mazobie ilikana muthenya wa sabato wikale mutheu
Mm.
taya na mwenu
Love your neighbors, you love yourself.
aibe mundu onotaweta kamwe.
Do not covet. And love your neighbor as you love yourself.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona hizo ambao tunaongea, do not steal,
Do not covet.
ha?
Do not covet.
Do not kill. Tuo. Bwana Yesu asifiwe. All those 10 commandments, they are there. Yukasumba nekala kako. Mwe asi wande wimbe awe yeta bako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yote iko hatia kwa sababu hiyo sanduku ya agano Biblia inasema ilikuwa na hiyo amri 10. Kwa katika hiyo amri 10, katika hiyo amri 10 sasa ndipo pako na hizo vitu zote. Na wewe ndiye kamwe wakamoka ngo iko tulile. Sanduku yote niyo yambe igala. Yambe yawe. Mwe Yesu na Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wakati ambapo tunakuwa tayari kurejesha sanduku la Mungu la agano. Mwezi kwa mfano, unaweza ukaniambia leo kwa mfano wewe umeshikilia sanduku la agano. Lakini wewe mtoto anaye jua na wewe baada ya Yesu kuma na kwa kutile unaweza ukatukana na yule mbaya mbovu. Na umeokoka.
Meokoka.
Umebana nini? Na uende sanduku ya utia neo ya Ngai. Yekale dini wako. Na yekala muzini kwao. Kweli takana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo tukirejesha sanduku la agano katika boma zetu, watoto watasoma. Tukirejesha sanduku la agano katika boma zetu, utaendelea. Tukaona pale kuna fimbo ya uongozi. Sema uongozi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hali ya kurejesha. Niweze hiyo. Yule mtu amwambia, upe pabe mundu ako na watoto, kuna vijana wazuri, kuna wasichana wazuri. Na we know all the reason. Chaidi katika liwa wasichana hizo akauma muthuko miwanga hiyo ba.
About.
Niko kana tigo. Tuo. Kuna sababu ya hao watoto wote onembana umwe akakwata wia. Abo wale wengi wengine. Na hiyo itafanyika namna gani? Tukirejesha sanduku la agano.
Bwana Yesu asifiwe. Sanduku la agano utakuwa na wakati mzuri wa kutukana na wale watoto. Au utakuwa na wakati mzuri wa kuwa wewe ndiye nambari moja unajulikana mpaka kwa kijiji kwa matusi na kuongea mambo mabaya. Lakini sanduku la agano talirejesha. Wale teja iwe sikiwe andoma ndo ni male tembe mesi ni wabo ya utuko. Atao Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ainguzanzie ange ba mothe ya wesando sanduku yoyo ya meo mothe ya magomete. Wewe unalala unalala. Mchawi wako anakuja kuuroga wakati ambapo umelala. Sema naokoka leo kwa jina la Yesu. So Daudi akaendea sanduku la agano, na katika ile sanduku la agano kuna kudumisha ule utakatifu. Kuna kudumisha nini? Utakatifu. Kwa sababu wailo hiyo unywa na ela wayunywa uke. Sanduku yote ya ni wanywa kwa tia ba. Umeacha pale. Kwa sababu Yesu nikupatia ile ushuhuda yule basa ambaye alisema kwamba aliona mtu anamsumbua na akasema ni ambaye ya utange hiyo ndio ameona, na akaweka zile vitu alikuwa nazo chini, akatoa shati, akatoa koti, ndio wapigana. Sasa akapigwa, akakufa. Kwa sababu gani? Ameweka sanduku la agano wapi? Chini. So in season and out of season, you will not to put down your ark of covenant. Tata Yesu. Yesu una uleja wendoketwa kwa kila mundu. Tiwawo. Lakini ndwailite kwithia ukokela kwa kiyoko tene. Unatubu kwa ajili ya watoto wako wana mailobi. Tata Yesu. Unaamka asubuhi, tubu kwa ajili ya watoto wako, tubu kwa ajili ya mzee wako, tubu kwa ajili ya kanisa lako, tubu kwa ajili ya nchi yetu ya Kenya. Ambia Bwana irejeshe. Wakati ambapo tunafanya hivyo, kumbe uwepo wa Mungu unakuja, unakushukia. Na wakati ambapo Roho wa Mungu anapokushukia, huyu Roho wa Mungu ndiye ile ark of covenant.
Covenant.
Roho Yesu.
Amen.
Kana mwezi ila twawoya kukwata Biblia satika motia kana ndiwa. Yesu asenga motia muthinzio nake ni beba wa Ngai. Sasa katika ule Roho Mtakatifu pale twethia ve mana tiwo pai twethia ve mana ndini ya zile sanduku yote ya nini.
E.
Kwa hivyo kumaanisha kwamba wakati ambapo unatumikia Mungu katika roho na kweli, ona maana yoba yo Roho Yesu.
Amen.
Na umesikia sasa dada wetu sasa amesema kwamba sasa huu mwaka mambo ya kulipa karo imefanya nini? Imeisha. Kwa sababu gani? Ila maana ya hiyo wewe ndamozo na hiyo kwa sababu ilikuwa pale, ilikuwa katika ile sanduku la agano.
Yo.
Nao sanduku la agano kasema ni wewe. Naye Roho Mtakatifu akiingia ndani yako, tukasema kwamba lazima pale pakuwe na Ten Commandments. Sio?
Amen.
Mwe Yesu ndiye.
Amen.
Na ndo manakana thini waku ve Ten Commandment thini waku. Waenda ithia onemba imwe imombana kikundi. Shukuru Mungu kwa sababu ana ako pale na amekuja na watu wao. Ulo nathi andu asu mombana makazi tuiminukilia tuvotheweya. Tata Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama wanaunganika na unasikia kwamba hata kana kwamba sio yeye, unasikia mmoja wao katikati yao. Kwa sababu gani? Maimba ama iwe tanundu wake ndugu wataongea fulani atuombee kwa sababu ndani yake kuna the ark of covenant. Kana ndweze ndeni akubaka maoneka isanduku yeye otia ni yila nenga imwene pone kazi ndo ije. Mwa Yesu na Bwana Yesu asifiwe. Ya mwisho ni kana tukwatie Ark of Covenant. Lazima tukakuwa waombaji. Na ndukwatie sanduku yotia neo na ndwina sasi ya kutia kuya na ikata. Kubo panga ukolia mususu wa uma, chosu wa kuuma. Tata Yesu.
Amen.
Za mwisho kutia kuya na kuboya ilikuwa lini? Tata Yesu. Kwa sababu Yesu alisema kuna mfano ya mapepo ambayo haitoki ila kwa kufunga na kuomba. Amen. So ile Ark of Covenant inatiwa nguvu kupitia kwa kufunga na kuomba. Unaombea hao watoto wako. Uwa ukwete ukwaia ile sanduku ya chao. Sio tia neo.
Roho Yesu. Mtu mmoja ambaye aligusa ile sanduku la agano alijua jinsi ya kuitumikia, alikuwa Danieli. Amen. In Daniel chapter 10 kuna vile ambavyo Biblia inasema kwamba Danieli alikuwa anahitaji majibu. Uno ni somo ndivyo batola kwa kanisani tu. Kuna ile ambao unaaminia Mungu. In the book of Daniel chapter 10 alipo verse number 9. Daniel alikuwa anahitaji majibu kutoka kwa Mungu. Na kwa sababu kuna kitu ilikuwa inasumbua mfalme. Biblia inasema Danieli alifunga na kuomba siku ifuatao 21. Roho Yesu.
Amen.
Hatusoma msali usiwe nemba wewe ukoka. Kwa sababu tunaangalia jinsi ya kudumisha sanduku la agano. The book of Daniel, the book of Daniel chapter 10. The book of Daniel chapter 10. Hallelujah. Daniel chapter 10. Daniel chapter 10 verse number 12. Biblia inasema kwamba then he continued, do not be afraid, Daniel, since the first day that you set your mind to gain understanding and to humble yourself before the Lord your God, your words were heard, and I have come in a response to them. But the prince of Persia kingdom resisted me 21 days. 21 days. Then Michael, one of the chief princes, came to help me because I was detained there with the king of Persia. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Danieli alihitaji majibu kutoka kwa Mungu na akaazimia katika moyo wake. Amen. Avanga na ngoo yau. Tungite mundu umwe ngoo yaku mbene. Umwe kwithia moya kusuvia sanduku yotiane. Tata wa Yesu alipoamua na moyo wake akaipeana kutafuta uso wa nani?
Amen. Bwana.
Wa Mungu. Na akaomba siku ya kwanza, akaomba ya pili, akaomba ya tatu, ya nne, ya tano. Siku ya 21 Gabrieli anatumwa, analeta ujumbe ameyakuma muthenya wa mbe ila we nibishie wambie uboya boya cia kwithia giara nisiewingie, lakini akamwambia makosa iliyoingia, kuna mtu anaitwa King of Persia ambaye alikuja na akanizuilia for 21 days. Lakini alipokuwa ananizuilia, naye Danieli anazidi na kuomba, anazidi kutengeneza sanduku lake la agano. Amen.
Amen.
Kukatuma malaika anaitwa nani? Mikaeli. Na Mikaeli alipoenda pale, vita vikainuka. Amen.
Amen.
Akapigana vita. Nela makwatizie kauna ateka kulweli ya byanuka. Amen. Akakumbuka, akapeleka ujumbe kwa mtu ambaye anaitwa nani? Daniel. Kwa Yesu anataka kuwe sanduku yote ya leo tia bauti koya na kunywa. Mtao Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Sanduku ya utia ndio tuirejeshe. Pesa au to na ile bangia. Unapo si ndio iende nesa. Unatenga hata kama ni siku zako tatu. Unasema hizi ni za kufunga na kuomba. Na kuomba. Paile hivyo kila muthenya, ukedia kila muthenya, pe mundu okie na okosi, pasa nimeona hii. Nimeona hii, Mungu ametenda hii. Rawa Yesu. Kila muthenya, paile hivyo mithenya, wewe kila muthenya. Na mimi nilikuwa nikawaje watu wakati nilikuwa naita ushuhuda. Wakati nilikuwa naita watu watoe ushuhuda ikawaje? Wengine hawakutoka. Nilikuwa nakumbuka kuna kijana wangu pale anaitwa Pili. Pili alikuwa anasimulia vile walienda kufanya kazi. Na sasa mpaka wale watu wengine anauza vitu mmoja na watu wengine. Sasa Yesu. Wewe ukuta ya kwamba hata zile vitu zingine nzuri kuna zingine hanazo. Lakini anauza kiasi ya kwamba andu ange maikita ambaikala ndi makumwe ambao mina wa mina nini zino wetu izambe ya igara. Tuko pamoja? Wao wanamwambia nitise kutana ambao mina tuyambe ya igara.
Uta.
Na katikati ya wiki ndio waenda wakamwambia hivyo, yeye anakuja kesa yake hapa kwa madhabahu.
Yeah? Anakuja ananiambia, "Pastor, leo nilikuwa nimekuja tu maombi." Anaomba na anaomba, lakini haya minoli alange maimweteze wa minana wote zambia igada. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sanduku langu ya agano iliyopotea, naomba siku ya leo ya kwamba utairejesha katika jina la Yesu.
Sanduku langu
Pigia Yesu makofi mazuri. Daudi akirejesha sanduku ya agano, alipoirejesha akatolea Mungu sadaka.
Sadaka.
Sadaka. Na juzi niliongea na mtu mmoja, alienda akaongeza nyumba na nakumbuka nikuambia hapa siku nyingine, alienda akaongeza nyumba, nikamwambia kwa sababu uliongeza nyumba, kabla hujaingia katika ile nyumba, kwanza kuna kuinulia Mungu madhabahu. Kitu ni kurejesha ile Ark of the Covenant. Kamwambia jambo la kwanza, rejesha hilo sanduku la agano. Kamwambia tafuta sadaka, hiyo ngoma yako inapaswa kutakaswa, kwa sababu sio kila mtu ambaye angependelea hiyo nyumba ukiwa mahali pale, na unaona hiyo miaka yote shetani alikuzuilia. Sasa nilipomwambia hivyo, yeye ilikuwa inaingia kwa sikio hii, inatokea kwa hii ingine. At the end of the day akaniambia ashaingia katika ile nyumba. Alipoingia hiyo wiki, mtoto wake akavunjika mkono. Mwe Yesu anataka. Akavunjika nini? Nakumbuka wakati walikuwa katika ile kanyumba kandogo, hakuna mkono wa mtoto ambao ulivunjika, lakini wanapoongezea nyumba, kwa sababu pale hajaingia na Mungu, ajui jinsi ya kutengeneza ama kuinua ama kurejesha ile sanduku la agano. Sasa mtoto anavunjika kugelia ila chuma mambe ya sherehe ziambe mwana iweke weza. Sema hiyo roho na ishindwe kwa jina la Yesu. Si kabla hujafanya kitu, husisha mtumishi wako wa Mungu. Wanajua yani ani alama ukieva ndoto maisha namba kwiko. Kuna jambo moja twe ndoto ita wikiyenga. Pesa na sia kujua ita uyikiyenga uletewe mahali. Milango inafunguka. Tangulisha, ita mtu wa Mungu. Akuya abariki na watolee sadaka. Wewe uwatolee sadaka. Unarejesha ile sanduku ya agano. Daudi akacheza kwa furaha. Amen. Na alipokuwa anacheza kwa furaha, bado akatolea Mungu sadaka za kuteketezwa. Mwea Yesu ndayo. Musyuzu anengiwe Ngai wethia no watwaiwe na andu ala angĩ maiwe nase. Ni wamanthie ivinda weta muthukumi wa Ngai wa mwene enda ukaikia madhabahu makwa thĩinĩ wa mũciĩ ukatafuta sadaka ukatolea ile ngoma yako. Kwa sababu Daudi anapoendea ile sanduku ya agano anaichukua anaileta Yerusalemu, jambo la kwanza anatolea Mungu sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sanduku ya agano itarejeshwa kwa kutolea Mungu sadaka. Hiyo ni ya kuweka ulinzi. Tukasema kwamba kuna kukua na wakati wako wa kutafuta Mungu. Wewe Yesu ndiye. Na unapolinda sanduku ya agano kuna kitu kingine waka kinatendeka. Mungu huonya watu. Mungu hufanya nini? Huonya watu. Amen. Mungu huonya. Wakati mwingine hii sanduku ya agano Daudi aliona mahali pengine ni kama inataka kuanguka, akaishikilia. Roho Yesu aliposhikilia, Daudi akapigwa na Mungu mpaka wale watu ambao walikuwa na wao waliuliwa watu wengi sana. Daudi akaogopa hiyo sanduku ya agano. Kwa sababu gani? Ameenda kusaidia Mungu nini? Kazi. Na kuwa wama na sindu hiyo mundu wimbo au kuita tamoio. Wimbo au kwa onangaite tia renga inu amero. Guza mtu mwambie Mungu hayashindwa na wewe. Leo nilikupatia mfano wa mtu mmoja ambaye alikuja hapa akaniambia akiwa na miaka over 40, akiwa na miaka over 40 alikuwa kijana. Niambia sasa unajua nini basa? Sasa nikamwangalia hivi hivi jamaa, nikaona huyu mtu huyu amekosa, ana neema yoyote ya Mungu. Lakini jamaa anafunga saa zote, anakuja anatuambia, tukimwambia we kula anatuambia yeye ndio ubeba mboma, yeye ndio ubeba nini? Ubeba mboma. Nikamwambia kuanzia leo wewe umefika. Nikamwambia sasa kuanzia leo, nikamuuliza na ukikufa. Bravo Yesu. Kamuuliza na ukifanya nini? Ile boma itabebwa na nani? Sasa na yeye baba ya mlecha life, naona ya mlecha amba uvo. Sasa yuja. Bravo Yesu. Sasa ilipomwajiri nikamwambia kuanzia leo, nikampatia mitalatala ila ya kufuatilia.